Mda mtazamaji na mwanafamilia channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali bana yanayotrendi sana mtaani. Tukio linalo trendi la huyu mama bwana, mama Hasani. Mama Hasani, una matukio mengi sana bana. Mama wadau, mkwe wako Husna ametoka hapa asubuhi kukuzodoa, kukupa elimu, kukuelimisha, lakini naona umekuwa mkali sana. Shida nini mama Hasani?
Kwanza badilisha hiyo kauli yako. Unanichefua hapa saizi. Umeshanielewa?
Kauli gani tena mama?
Hiyo kauli ya kusema mkwe wangu, wewe mkwe wangu gani? Mimi mkwe wangu yule awe mkwe wangu mimi.
Mkwe wako ni Latifa.
Naomba sina mkwe.
Ina maana
Alafu vile vile badilisha pia kauli. Sina mtoto anaitwa Hasani. Sijui umenielewa? Yaani mimi niko mimi kama mimi.
Lakini mbona tukikuita mama Hasani unaitika na unaitika kwa sauti kubwa kabisa.
Jina litabaki lakini mtoto hayupo, mtoto hayupo. Jina litabaki.
Basi tubadilishe jina hata tukuite Mama Abduli.
Au hata mama Kashinde poa tu.
Mama Kashinde. Bana mtazamaji, huyu mama kabadilisha jina bwana, hamtaki tena mtoto wake. Anakuambia mnite Mama Kashinde.
Sina mtoto anaitwa Hasini.
Kashinde yeye yuko wapi?
Kashinde huyo huyo jina hilo nalishalibatiza. Sina mtoto wa yoyote. Nimeshachefuka. Kila siku mtoto ananizalilisha.
Na ni kwa nini Mama Hasani? Hebu tuanzie hapa. Ni kwa nini kila siku wewe unaandamwa? Ni wewe tu, kila siku ni wewe tu. Hujawahi kukaa ukajiuliza kwa nini kila siku anakuandama wewe?
Wananiona superstar wa kichawi.
Kwamba mtu wenye matunda
Wanapiga mawe.
lakini ukiwa hauna matunda hamna wa kurusha mawe.
Nani? Wananiongelea mchawi, sijui kafanyeje, sijui kamtoa mwanae msukuli. Yaani mimi sina habari. Wacha waongee tu.
Upo na mambo yako. Kwa hiyo unadunda tu.
Nadunda na ugali wangu nashuka.
Na kazi unafanya.
Kama kawaida ndo unaniona hivi, mimi ndo naondoka hivyo.
Tunaona mkoba safi.
Safi.
Mambo safi.
Safi tu, sina habari. Wacha waongee. Sema kinachonikera ni hao kuja nyumbani kwangu. Sijui napapenda hapa.
Wanaamini labda hakuna sehemu nyingine ambayo wanaweza wakakupata. Ndio maana asubuhi sana sisi tumepokea simu ya Husna bwana. Naenda kwa huyu mama mkwe wangu bana, leo nataka nikamfundishe, nimpe elimu tu tuelewane vizuri.
Anifundishe mimi. Mimi anifundishe. Hawezi kunifundisha mimi.
Lengo ni kutaka kukupa elimu bana.
Elimu gani? Yeye mwenyewe hapo alipo elimu hana. Darasa la 7 sijui hata kama kamaliza.
Ila lakini mama Hasani, huyu binti analalamika bana.
Atanipa nini elimu gani mimi?
Anakuambia ni kwa nini unamkosea hivyo mtoto wako?
Si mtoto.
Wewe tuache sasa tuongee kimoyomoyo na kiuhalisia sasa. Yaani tuashumu sasa upo mwenyewe unafikiria. Hujawahi kukaa ukafikiria ukaona kabisa kwamba ni kweli huyu mwanao unamkosea na humtendei haki kabisa.
Mimi sijai siwazi wala kama sijamkosea.
Haujawahi kukaa kabisa ukafikiria ukaona unakosea.
Siwazi kitu kama hicho, mimi nawaza mambo yangu mengine. Nimemkosea kitu gani? Na kama nimemkosea yeye ndo anataka akosewe.
Kwa nini yeye ndo anayetaka akosewe?
Si anahangaika hangaika, na mara anatapatapa, mara kwa Masalama, mara kwa Latifa, mara kwa Husna.
Kwa hiyo wewe kinachokukera ni kipi kutoka kwa mwanao sasa?
Mimi kinachonikera unafiki wake.
Leo tuambie ukweli. Lakini Hasani hajawahi kuwa mnafiki bwana, mama Hasani.
Ni mnafiki kwa sababu angekuwa sio mnafiki, huko kwa Masalama ameenda kutafuta nini?
Sisi Hasani tunamjua muda mrefu, ni kijana mmoja mpole sana.
Ana upole wowote, upole wake wa kijinga tu.
Na tuweze kusifia ni kwamba umebahatika kupata kijana mpole sana, na ndio maana hata unaona wanawake wanamlilia. Sio Latifa aliacha familia yake kule. Latifa alikuwa mke wa Alex bwana, tunakumbuka. Lakini aliacha familia akarudi tena kwa Hasani kugombania huku. Uone?
Wanajua wanachokipata kwa Hasani.
Ni kijana mmoja mstaarabu sana mama.
Lakini sio kusema eti ni ustaarabu. Wanakijua wenyewe wanachokipata.
Nianze kwa kukupa hongera bana kwa kuwa na kijana mstaarabu.
Hongera ya nini?
Kijana una mstaarabu sana, ni mwanao mzuri sana.
Mimi simfahamu huyo kijana unayemzungumzia.
Unamkana. Na mimi nimekuuliza kwa makusudi na nitarajia utasema asante.
Aka, mimi simfahamu.
Na huyu Husna yeye unamchukulia vipi sasa?
Namchukulia tu kama,
Inaonekana kwamba kuna kitu bado wanakitaka kutoka kwako mama Hasani.
yaani huyu mimi namchukulia kama bogozo. Akili hana. Sababu huwezi ukaja kwangu asubuhi tu unanitangazia eti kwamba eti niko na Hasani.
Akili hana.
Kwa hiyo kama niko na Hasani nikawashikie miguu au?
Lakini wewe unavyoona huhisi kama labda kuna kitu wanataka kutoka kwako, labda mabadiliko, labda waone the way unavyoishi saizi.
Mabadiliko gani?
Yaani wewe hujahisi kwamba kuna kitu wanakitaka kutoka kwako?
Wanataka mabadiliko gani na wakati wenyewe hawana mabadiliko? Yaani wewe unibadilishe mimi na wakati wewe hujabadilika.
Wewe basi tuanzie kwako wewe. Wewe unataka wao wabadilike nini ili na sisi tuwafikishie ujumbe?
Wasije kwangu, siwataki kwangu.
Hiyo tabia ya kutokuja kwako.
Asubuhi asubuhi.
Kuna tabia gani nyingine ambayo hauitaki pia kutoka kwao?
Umbea na unafiki, kunitangazia mabaya.
Lakini sidhani kama Husna au Hasani Wanatangaza mabaya. Mbaya wako tunamjua ni Mama Salama bwana.
Yes.
Yule ndo anayetangaza, anatrendisha.
Huyo si ndio ndo huyo si ndio wameungana. Hivyo unajua ile ni crew ngapi? 3 4 sijui. Yupo Husna, huyo Hasani, yupo Latifa na huyo Mama Salama.
Kwamba wameungana.
Alafu wananiandama mimi. Wanachoniandamia mimi hata sielewi. Naona kama washamba tu.
Lakini ninyi ni majirani. Sasa kwa haya mnavyopigizana kelele kila siku, ikitokea shida kweli mnaweza mkaishi mkashare hizo haya matatizo yenu.
Hakuna mtu wa kumsaidia mwenzake.
Kwa hiyo wewe Mama Hasani unaishi maisha gani? Yaani ya kwako wewe peke yako au kuna watu wengine ambao wanategemea bana, mimi endapo nikitokea nimeumwa ghafla, msaada wangu ni fulani.
Ndugu nao, kwani mimi nimezaliwa mwenyewe?
Una
Nina ndugu watakuja.
Lakini tunaamini jirani ndio ndugu yako wa kwanza.
Sasa kama jirani hana ushirikiano utamlazimisha?
Kwamba jirani kila siku anakuchunguza.
Jirani anakuandama kila siku, utaendelea kukaa naye?
Jirani anachunguza umekula nini?
Kila siku.
Anachunguza ndani kuna misukule mingapi?
Yaani utazani tunagombania mipaka.
Kwamba jirani kila siku anachunguza kuna misukule mingapi?
Hapa ya mimi nikipika kiugali changu nikikaanga tayari ameshanusa.
Ukipika ugali mwingi wanasema kuna misukule humo ndani.
Nikienda dukani kununua unga kilo moja, mama utamaliza. He, sitamaliza ugali wangu, wewe inakuhusu nini?
Lakini misukule ilishatoka Mama Hasani.
Na wewe ndio umbea nisiopenda. Kama umeishiwa jambo niambie.
Anyway, Mama Hasani, kuna maswali hapa bwana inabidi tukufikishie, na ni maswali ya watazamaji wetu bwana. Wanauliza ndio ni kweli unaonekana umebeba mkoba, ni kazi gani unaifanya sasa hizi?
Usitake kujua kazi yangu.
Bana anasema mustake kujua kazi yake. Anakwambia Mama Hasani, mbona unaonekana ni mchapakazi sana? Hiyo misukule ya nini sasa kufuga? Yaani hili swali lake inaonekana ni swali limekaa kimtego sana Mama Hasani.
Mimi ni mchapakazi sana, ni mchapakazi sana na miskule mimi sina ndani kwangu. Nafanya kazi sasa hivi na nimeamua.
Mwingine anauliza ni kwamba eti ni kweli ulikuwa unafuga misukule ndani ya nyumba yako?
Njoo aje aikague aangalie kama ilikuwepo au haikuwepo.
Mwingine anasema Mama Hasani, mbona unaonekana unaishi peke yako na ili hali unajua kabisa haya maisha kuna lolote inaweza kutokea. Ni kwa nini umeamua kuishi peke yako?
Nimeamua, si kila mtu na maisha yake.
Yaani hapa inaonekana swali lake huyu anamaanisha huna ndugu, huna mtoto wa mjomba, huna nani. Yaani anamaanisha kwa nini hii nyumba ni kubwa na usikae hata na mtu.
Sasa wa nini mimi nikachukue familia? Tumbo langu mwenyewe linaniumiza kichwa.
Na ebana, mimi niongezee jibu hapa ni kwamba ulikuwa unaishi na Latifa bwana, lakini mwisho wa siku alishia kukuibia hati yako ya nyumba.
Na Latifa amebugi. Hati aliyochukua amebugi.
Na yeye amebugi.
Hati aliyochukua sio original.
Kwamba amechukua hati feki.
Fake. Hati yangu ninayo. Kwa hiyo mwache atape tape, maskini wa Mungu.
Ebana we, kwamba hamna hati pale.
Yani hati pale hamna, hati iko kwa kakaangu.
Aliyokujengea nyumba. Kumbe alikunyima hati ya nyumba. Alijua utauza nyumba ni
Kujua kama nitauza nahisi na yeye sijui alijua nitaipiga bei. Maana naona hata kazi hata hivyo, yani akili yangu haijakaa vizuri, sijui nilipige bei niondoke.
Sasa utauzaje na hati haipo tena Mama Hasani? Kumbe hati
Si naenda kuchukua kakaangu. Kakaangu ananipenda sana.
ukichukua hatahisi kwamba unaenda kuuza nyumba.
Wala hawezi kuhisi, wala hawezi kuhisi.
Bana, mtazamaji, maswali yenu bana mengi yamejibiwa na mengi yanaendelea kujibiwa. Kama kuna maswali unaweza ukauliza tu, lakini tumwache mama aende kufanya kazi. Mama Hasani, kwa faida ya watazamaji bwana, turudie tena swali letu lile lile bwana. Asubuhi mapema sana, mkoba safi, mambo safi, unaenda kazini.
Safi kama kawaida. Mchawi anaenda kazini.
Mchawi anaenda kazini. Watu sasa wanataka kujua kazi bwana, wape kazi tu kwamba angalau hata na wao unaweza ukapa connection pia.
Kazi naenda kuzibua mitaro Kariakoo. Ili mradi mkono uende kinywani.
Au sio?
Nishaachiwa mtaro wangu kule na kuuzibua, maisha naenda.
Bana, Mama Hasani ametuficha bwana. Sisi hatuamini kama ana uwezo wa kuzibua mtaro.
Nazibua mitaro Kariakoo.
Nguvu nazo. Shida zile ni shughuli ambazo zinataka kuwe na nguvu Mama Hasani.
Kwani mimi sina nguvu? Sina nguvu mimi.
We ni mzee bwana, umezeeka sasa hivi bwana.
Mzee gani uzee wangu nitaumalizia kule kwenye mitaro.
Au ndo ile kwamba anafuga haya madude kwa ajili ya kumsaidia shughuli zake.
Wewe utajua mwenyewe kama watazibua na wao wakiwemo humo humo watajua mwenyewe. Lakini mimi ndo nazibua mitaro.
Unamwambia nini Husna sasa ambaye amekuja asubuhi asubuhi kukuharibia siku yako hapa siku ya leo?
Namwambia tu hebu awe anakalisha zile kwato zake nyumbani.
Lakini amekuharibia siku.
Ameniharibia siku sana leo, hata akili yangu haitakaa sawa.
Hata mitaro haitaweza kufanywa vizuri.
Yaani leo mitaro sijui itakuwaje, kwa watanisamehe.
Okay, mtazamaji, sisi ndivyo tunavyofikia mwisho wa exclusive yetu hapa na Mama Hasani. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe, like, Ukiwezekana shusha comment yako chini hapo ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali kutoka katika hii familia, kutoka katika hii jumuiya ya hawa majirani bwana. Ni majirani ambao wana visa vingi sana. Sisi kazi yetu ni kusogezea matukio na mikasa ambayo wanakutana nayo kila siku. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.